Mmoja katika wanavyoni apiga mfano wa maisha yetu yalivyo mafupi na mfano wa dunia yetu na akhira yetu. Asema kulikuwa na jamii fulani huko nyuma, mfalme wao huchaguliwa na baraza la wazee. Lile baraza humchagua kijana wanaomuona akili yake razini, yuko sawa. Wakamwambia siku ile ya sherehe ya utawala wao, wakamwambia wewe mwaka huu ndio utakuwa mfalme wetu. Akatawalishwa. Lakini ufalme huchukua miaka miwili. Baada ya miaka miwili yule anaondoshwa kwenye ufalme, anachaguliwa mwingine. Na yule kwa bahati mbaya, yule anaotoka kwenye ufalme anapelekwa kwenye kisiwa kimoja, hakina watu, hakina vitu, hakina chochote. Mtu alokuwa kwenye ufalme alafu apelekwe kwenye kisiwa hakina hata watu, hakina chochote. Yule hachukui miezi miwili mitatu, anakufa. Sasa kila kijana ana hadhari asichaguliwe kuwa mfalme, manake akichaguliwa kuwa mfalme ndio ameshatangaziwa kifo. Kijana mmoja mwema anaoishi na mzazi wake yatima, mpaka amefika wakati yeye ndiye anamlea mzazi wake. Siku moja akaitwa na baraza, akaambiwa wewe mwaka huu ndiye mfalme wetu, twakuchagua. Alirudi kwao, na ukikataa unanyongwa siku ile ya sherehe. Mama amuuliza mtoto, una nini mwanangu mpendwa, mbona walia? Asema nimechaguliwa kuwa mfalme. Kheri, amwambia mama kheri, baada ya miaka miwili natupwa kisiwani nenda kufa. Amwambia hutupwi. Asema mi siwezi kungojea kifo cha polepole, kifo cha Shakahola, eh? Sikiwezi kifo cha Shakahola. Mimi kifo changu heri ni nyongwe kuliko kwenda kutupwa kisiwani baada ya miaka miwili. Amwambia hutupwi, mimi ndiye mzazi wako, tii amri yangu. Mtoto mwema akubali, achaguliwa mfalme. Akirudi imevalishwa mataji yake, mama nishachaguliwa mfalme. Amwambia sasa we ni mfalme wa nchi hii, una uhuru wa kufanya unalotaka. Wanaokosea mahabusu wapeleke wakakijenge kisiwa, wakulima walime, wengine wajenge nyumba nzuri, wavuvi, peleka kila mtu pale, wanyama, kisiwa kiwe kizuri. Baada ya miaka miwili alipoondoshwa kutupwa kisiwani, kimekuwa ni kisiwa bora cha utalii. Maisha yake yakawa mazuri kuliko alipokuwa kwao pale. Jamani, kisiwa hiki ni mimi na wewe, ndiye wafalme wa muda mfupi, na kisiwa ni kaburi zetu. Imbanaha bikhairin fataba maskanuhu wa imbanaha bisharrin fakhaba baniha. Mwenyewe ndiyo utakayelijenga kaburi lako, ndiyo utakaijenga akhira yako, kisiwa chako. Ukiijenga akhira vizuri, ukirudi utaenjoy maisha ya milele, khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Lakini usipokijenga ukatukuamini mfalme, ufalme huu wa muda jamani, kuna siku utaambiwa ondoka, toka dunia hii, na kule hukujenga kitu. Watarajia utakwenda wapi?
المقاسي ما حد ترى زايد بعينين في الراس، الناس كاسنان.